Nikushauri kitu kaka Mkojani. Mimi ni mdogo wako. Unazungumzia mengi kuhusiana na mimi. Yaani ngoja nikushauri na wewe. Yaani unaonekana kaka kama vile hujasoma, kama vile mshamba. Badilisha na wewe style ya uvaaji. Wewe kila siku utavaaje misuli kaka? Mimi ndo nakushauri yani. Yaani unaonekana kama vile hujasoma, huna akili, watu wa zamani. Badilisha style kaka.
Kelele. Kelele. Wewe unaweza kunitoa akili mimi? Shule yenyewe mimi ndo nilikuwa nakusimamia. Unatoka hapa na kijibegi chako unaenda kukaa machimbo. Kwani mtu Msimbazi na wenzio unakaa nao? Unakuta mara ngapi wewe mnacheza michezo ya kupika pika na wenzio mmekoka moto? Kulikuwa kuna zile nyanya za kopo zile za nani za chuma zile. Huyo bwana alikuwa anajiita yeye ndo mama anapika, wenzio wako pale wametengeneza kama kitanda, wanasema wao ndo mababa. Leo hii wakunishauri la haula wala quwata illa billahi la ilaha illa laanakum. Leo hii umekuwa wakunishauri kabisa. Mimi nikafikiria hapa kuna kitu chochote, na naambia vitu vya ajabu. Mambo ni mengi na shughuli nyingi nafuatilia huko na